Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa TBC1, ninakualika uandamane nami kwenye kipindi hiki ambacho ninakuletea tafakari inayohusu adhimisho la Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku ambapo Wakristo duniani kote wanakumbuka mateso na kifo cha mkombozi wa watu wote Yesu Kristo. Kwa namna pekee kanisa linaingia katika kipindi cha kuyatafakari hayo mateso ya Yesu. Kifo chake hakikuwa cha bahati mbaya. Wakati akiwa na wanafunzi wake, Yesu mara kadhaa alizungumzia juu ya mateso na kifo ambacho angekipata, taarifa ambazo hazikuwafurahisha wanafunzi hao. Wanafunzi walikuwa na matarajio makubwa kwa Yesu. Walimtegemea ataupindua utawala wa kikoloni wa Kirumi wakati huo na kuunda serikali yake. Kama angefanya hivyo, wanafunzi walikuwa wanatarajia kupata vyeo mbalimbali katika serikali ya Yesu kwenye baraza la mawaziri ambalo angeliunda. Mawazo yao yalikuwa tofauti kabisa na Yesu. Wakati Yesu anangojea kuunda utawala wa kimungu, wanafunzi wanafikiria juu ya utawala wa kidunia. Ni bayana Yesu alijua yatakayompata na kurudi nyuma katika msimamo huo wa kupata mateso mengi kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi. Yeye kama kondoo wa kuchinjwa alijitoa kwa Mungu akimtegemea kwa kila jambo. Kifo chake kinatufanya tukitafakari sana kutokana na aina ya kifo chenyewe. Alihukumiwa kufa msalabani. Yesu alihukumiwa kwanza na viongozi wa Wayahudi. Kadiri ya sheria ya Kiyahudi, Yesu alionekana na hatia ya kudhihaki nyumba ya Mungu pale aliposema kwamba angeweza kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Viongozi hawakumwelewa Yesu. Wao walidhani anazungumzia hekalu la Yerusalemu ambalo lilijengwa kwa muda wa miaka takriban 40. Hivyo waliona ni dhihaka kwamba atalijenga kwa muda wa siku tatu. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia mwili wake mwenyewe, ambapo baada ya kuuawa atafufuka siku ya tatu. Kosa lingine kadiri ya sheria ya Kiyahudi lilikuwa kujiita Masiha wakati halingani na Masiha ambaye walikuwa wanamtarajia, yaani Masiha wa kisiasa ambaye angekuja kuupindua utawala wa Kirumi na kuanzisha utawala mwingine. Pia kile kitendo chake cha kujiita mwana wa Mungu, viongozi wa Wayahudi walimhesabia amekufuru. Hayo, ndugu mpendwa, ni makosa matatu ambayo kadiri ya viongozi wa Kiyahudi Yesu alipaswa auawe. Kwa upande wa pili, sheria ya Kirumi haikuona kosa lolote ambalo lilimstahilisha Yesu auawe. Yesu alistahili aachiwe huru. Baada ya viongozi hao kugundua kuwa Yesu hana hatia mbele ya Warumi, yani watawala, walijiongeza na kutafuta mashtaka ambayo yatauchokoza utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unasimamiwa na Pilato. Wakabuni makosa ya kisiasa ambayo yangempasa Yesu kuuawa. Kosa la kwanza ambalo walitengeneza ni lile la kwamba amejiita mfalme wa Wayahudi, wakati Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kaisari, na tena kwamba Yesu amewachochea watu wafanye mgomo dhidi ya watawala na wasilipe kodi kwa Kaisari. Makosa hayo ya kusingiziwa yalionekana mazito sana. Japo Wayahudi hawakuwa na ushahidi wa kutosha, hali iliyomsukuma Pilato akiri kwa Yesu hakuwa na hatia. Hata hivyo, udhaifu wa Pilato ulimfanya ashindwe kusimamia uamuzi wake. Ndipo wakawaambia Wayahudi wamtende Yesu kadiri wapendavyo. Ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Hapo msalabani Yesu anakufa kutokana na dhambi zetu. Anakufa kwa ajili yetu, ikiwa ni ishara ya upendo wake kwetu sisi. Anakufa akitukumbuka sisi.
Kifo chake ni utukufu wake na bei ya wokovu wetu wanadamu. Kwanza Mungu alimtukuza Yesu katika upendo kwa kumfanya awe mwanadamu kama sisi, isipokuwa yeye hakuwa na dhambi. Sio siri, kila unapoutazama msalaba unaonja na kuuona upendo wa Mungu kwetu. Ndiyo maana Mtakatifu Yohane katika Injili yake sura ya 3 aya 16 anasema bila kumung'unya maneno, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kuwa kifo cha Yesu kilitokea msalabani, kwetu sisi wa Kristo mti wa msalaba unapata heshima ya pekee. Tunatambua wokovu wetu umepatikana juu ya msalaba. Tunaona fahari juu ya msalaba kiasi kwamba siku hii ya leo tuna ibada maalum ya kuabudu msalaba. Ifahamike, hatuuabudu mti wa msalaba, bali tunaabudu wokovu ambao umetundikwa juu yake, yaani Kristo Yesu. Huyo ndiye tunemwabudu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapoadhimisha Ijumaa Kuu tukikumbuka kifo cha Yesu pale msalabani, tuelewe kuwa pale msalabani Yesu hakubakia mkimya. Kuna maneno 7 ambayo aliyatamka kwa ajili yetu. Neno la kwanza, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Tunalipata katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya 34. Yesu aliwasamehe maadui zake. Yesu aliwasamehe waliomsulubisha. Yesu aliwasamehe waliomtemea mate uso. Yesu aliwasamehe waliompiga makonde. Yesu aliwasamehe waliompiga makofi. Yesu aliwasamehe askari katika mahakama ya Kayafa, kuhani mkuu. Yesu aliwasamehe hao wote na alisahau. Mbona wewe daima unasema nimekusamehe lakini sijasahau? Ndugu, kama husahau, hapo hakuna msamaha. Kutoka msalabani kwa Yesu tujifunze kuwasamehe wanafamilia zetu, tuwasamehe marafiki zetu, tuwasamehe wanafunzi wenzetu, tuwasamehe majirani wetu, tuwasamehe watumishi wenzetu, tuwasamehe wale wote wanaotukosea, kusudi Mungu naye atusamehe makosa yetu pale tunapomkosea. Neno la pili la Yesu pale msalabani linapatikana katika Injili ya Mtakatifu Luka sura 23 aya 43. Pale anapomwambia yule mwizi aliyesulubiwa naye, anasema, amina nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno la tatu lilikuwa, mama, tazama huyu ndiye mwanao. Akamwambia na yule mwanafunzi, tazama huyo ndiye mama yako. Unayapata katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura 19 aya 26 hadi 27. Neno la nne pale msalabani ni lile ambalo alimlilia Baba yake wa mbinguni. Alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tukiendelea kusikiliza maneno ya Yesu msalabani, tunalikuta neno la tano lisemalo naona kiu, katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura 19 aya 28. Neno la sita, yametimia, Injili ya Mtakatifu Yohane sura 19 aya 30. Na neno la mwisho la Yesu pale msalabani, yaani neno la saba, ni hili: E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndugu mpendwa na msikilizaji wangu na mtazamaji, na kutakia baraka tele za Mungu Mwenyezi kwa adhimisho hili la Ijumaa Kuu. Niliyekuletea tafakari hii ya leo Ijumaa Kuu ni Padri Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.